Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Msanii star muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, Rajab almaarufu Harmonize, aonyesha kiburi cha pesa. Kwa mara ya kwanza auonyesha mjengo wake wa kifahari wa pesa ndefu. Habari za muda huu mfuatiliaji wetu wa Mseto Media, ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe utumie dakika zako chache kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu, lakini pia stori zetu zote. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele ili kuweza kuturn on notification. Kimjini mjini wanasema kuna baba wengi sana, lakini baba mwenye nyumba atabaki kuheshimika. Huwezi kusikia baba mwenye gari au baba mwenye simu kali, lakini baba mwenye nyumba ni lazima umsikie na apewe heshima yake. Harmonize katuthibitishia hilo. Huko nyuma walikuwa wanasema mziki wa Bongo Flava haulipi, mziki haunufaishi wasanii na wote waliopo kwenye tasnia hiyo. Lakini kizazi cha wasanii wa sasa wana prove wrong na kutuambia kuwa mziki unalipa, sanaa inalipa kama ukiifanya kwa usahihi. Vijana na wasanii wa leo wanatuambia mziki ni kazi kama kazi nyingine na unaweza kukubadilishia kabisa maisha yako. Watafakari baadhi ya wasanii wetu wa Bongo Flava ambao mziki umewaweka sehemu nyingine, ndo utanielewa. Mtafakari Diamond Platnumz alipotoka na alipo. Mtafakari Marioo aliyekuwa fundi garage, alafu njoo kwa Harmonize aliyekuwa machinga. Hawa wanathibitishia kuwa kazi ya mziki ukiiheshimu inakuheshimu na kukulipa utajiri au maisha mazuri. Anyways, kwenye pointi ni kwamba yule mtoto wa Kimakonde aliyetoka kwenye familia maskini kule Mtwara akiwa hana mbele wala nyuma, akajitambua na kipaji cha mziki, lakini akawa hana njia, akapenya penya Bongo Star Search wakamtosa, akajikongoja, akaibukia WCB Wasafi kwa Chibu De, ambapo ndipo aliposhikwaga mkono na mashabiki tukaonyeshwa kipaji chake. Alafu baadaye akaenda kuanzisha lebo yake inayoitwa Konde Gang. Rajab Konde Boy Harmonize ametuonyesha mjengo wake mpya wa kisasa sana. Harmonize hajatuonyesha tu nyumba, bali ametuonyesha nyumba ya ghorofa ya mahela mengi anayoijenga. Na sio anaijenga tu, bali anaijenga kule Masaki jijini Dar es Salaam. Sasa kaa uwaze kumiliki ardhi Masaki. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Insta story ameposti clip za video za magari yake ya kifahari anayoyamiliki, ndani yake kukiwa na Land Rover Discovery New Model, gari la mapesa mengi kabisa hili. Alafu baadaye akatuonyesha mjengo wake wa ghorofa anaoujenga kule Masaki ambao upo kwenye hatua za mwisho mwisho. Harmonize ameandika akimshukuru Mungu kwa alipofikia, huku akisema waliokuwa wanamuita chawa wa Samia waendelee tu na hilo, ndo jibu la uchawa. Pia Harmonize amesema nyumba hiyo ina kama room 7 hivi za wageni. E bana, mimi nimpe hongera Harmonize Konde Boy, kwani kujenga sio jambo dogo na ni matamanio ya kila mmoja. Mwachie Harmonize hapo chini komenti yako yoyote, ikiwa ni ya kumpongeza sawa, ikiwa ni ya kumtia moyo sawa, ikiwa ni ya kumuita chawa sawa pia. Hii ni Mseto Media, na kwenye segment ya entertainment leo nilisimama na Harmonize na mjengo wake. Mimi ukiniita Princess Qli sio mbaya, utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane wakati mwingine, chao.
Ili kuzidi kuwa mwanafamilia wetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Mseto Media.